Unageuka, unawapa na wale ujumbe, unawapa wa ujumbe, unawapa wa ujumbe kwa ujasiri kabisa, maana wewe sasa hivi hautafutwi na serikali. Wewe ni rafiki ya Mungu, wewe ni rafiki ya serikali, wewe ni rafiki ya jamii. Tumpe makofi huyu mama, tumuongezee makofi huyu mama. Maana huyu hana uadui na Mungu, hana uadui na serikali. Karibu uendelee.
Na kwa kweli ukeketaji hauwezi ukachukua nyembe tu mtu binafsi kama wewe hivi na ukaanza hiyo kazi, kwa sababu ukeketaji unafuatiliana na ukoo, unafuatiliana na ukoo. Na kama ukeketaji umekuja kwamba ukeketa alafu ukakataa kukeketa, unakumbana na maneno mengi mengi. Inawezekana magonjwa, inawezekana uvimbe mwili, inawezekana ukute vidole. Lakini baada ya kushika nyembe ama kukubali, unakuwa mzima. Na hauwezi ukakeketa bila wazee. Na tunakaa wote kwa pamoja, tunafanya kazi, wazee wanakubali, ndio tunakeketa. Na muda ambao tulikuwa tunakeketa, tulikuwa tunaona ni faida, maana zile hela tunayotumia kukeketa ni hela nyingi, hata zinazidi biashara. Biashara. Lakini sasa baada ya ukeketaji, baada ya kuona hasara za ukeketaji kwa ajili ya watoto, nikaamua kuacha. Maana unatofautisha mtoto aliyekeketwa na msichana na mtoto asiyekeketwa. Na kwanza msichana aliyekeketwa na msichana asiyekeketwa, msichana aliyekeketwa na msichana asiyekeketwa. Siku hizi wasichana hasa wanaopata kazi ni wale wasiokeketwa, kwa sababu ukisha keketwa alafu tena usome na ukifika mbele, ukipima ukute wewe ni nusu, hauwezi ukafika mbele. Hata polisi asiyefika futi ya kifua chake hawezi akabeba bunduki. Ni sawasawa na msichana aliyekeketwa. Sasa ndio maana tukaona kwamba ni heri tuachane. Nilipoacha nyembe, maana nilikuwa nadhani kwamba nikiacha nyembe ule ugonjwa ama vile vitu vya ukoo vitanifuatilia. Sasa nilipoacha na nikaomba Mungu havitanifuatilia. Lakini sasa moja ya hasara ya ukeketaji ni ukifungua unatoka damu nyingi, ukikeketwa unatoka damu nyingi, pili, tatu unapata ugonjwa wa fistula. Kutokana na ukeketaji, fistula inatokana na ugonjwa huo. Sasa ndio maana tukaona kwamba na mimi nitaacha. Na sasa ninawaomba wasichana wa siku hizi, wale ambao watakeketwa, wasichana wale mnadai haki yenu, na wazazi wale wana watoto ambao watakeketwa, na waombeni, hii kazi sio nzuri, kwa sababu zile nyembe tunazozitumia tunakuweka na nyembe mbili au tano. Kuna wale watoto ambao wanatoroka hawana wazazi, wale wananiwa kwamba wasikeketwe. Mtoto anatoroka kama hana nyembe, ile ile ya mwenziwe ninayetumia. Alafu na mwenziwe huwaga hatuna vipimo vya kupima kwamba huyu mtoto damu yake iko nzima ama na virusi ama na nini. Sasa yeye akija anasema Ngariba nataka mimi nikekete. Sasa hapo unachukua ile nyembe unasubiri kumwache yule kwa sababu ametoroka, uchukue ile nyembe iliyotumika unatumia yule kumkeketa. Sasa hapo katikati vita vinatokea vya ugonjwa. Huyu hana ugonjwa, ametumia nyembe ya huyu ambaye hana ugonjwa. Hapo nakuta mtoto alizaliwa hana ugonjwa, lakini akifikia hali ya kukeketwa anatokana na ugonjwa usioujua kwa sababu ya nyembe. Sasa nikaona afadhali nikaachane nisiumize watoto. Naomba serikali tuunge mkono, tuwasaidie watoto wetu wasome na tusaidie tusidi kutokomeza ukeketaji wa wasichana na wazazi hivyo hivyo. Tuombe Mungu atusaidie kusudi tutumize watoto wetu mbeleni. Hata mimi hivi kama ningelikuwa hiyo shida ipo, singekeketwa. Na kama angerudi kuwa mtu watoto, ningerudi sasa hivi tena niwe mtoto, singekeketwa. Mimi ndio ningesiti tena kupinga zaidi ndoa za utotoni na hasa na ukeketaji. Maana sio mnasikiliza watoto ni ngapi wanaunga mkono kwamba asikeketwe? Ni wengi. Msikubali kukeketwa kwa sababu kuna madhara mengi. Mbeleni mkiolewa, ndoa zenu zinavunjika, mnakuta waume zenu wanakimbia nje, na nyinyi mnaendelea kubaki ndani. Kwa mama Rami ameninyang'anya mume wangu, na wakati maisha kwa umetumia goma, hakuna kitu.
Nilikuwa nimesahau Chemchem Masanga. Mimi baada ya kuachana na ukeketaji nilipelekwa mafunzo mara ya kwanza 2014 Biharamulo, nikatumia mafunzo ya ujasiriamali na aina mbalimbali za masomo. Alafu tena 2015 nikarudi tena masomo hayo hayo, na 2016 nimerudi tena kwa masomo ya fundi mbalimbali. Sasa hivi nimesaidia na cherehani, sasa hivi ninashona. Ile hali nilikuwa nasumbuka nayo kwamba nikiacha ukeketaji nitakula nini, sijui nitafanyeje. Sasa hivi ninaishi maisha mazuri, ila sasa shida ni moja ya kukeketwa. Kama